Karibu Tuzo Online.
Tulipo tupo maeneo haya Tabata Bima, ambako yeye amekuwa sehemu na milioni 1 kwenye mbao imekaa. Mjumbe, kwanza tutaka tupe picha ya tamasha la wiki Mwananchi kuja kwenye shughuli kubwa leo. Karibu sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tulikuwa na shughuli ndefu, shughuli kubwa. Maandalizi yake yalikuwa marefu ya takriban mwezi mzima baada ya kumaliza ligi ya msimu uliopita. Na kilele chake ilikuwa ni jana, na kama ambavyo mlishuhudia tulipata timu nzuri ya kutoka Afrika Kusini ambayo tumeialika na mchezo ulikuwa mzuri. Lengo la tamasha lile ni kuwapa burudani mashabiki, lakini pia ni kutambulisha kwao wachezaji wapya kama ambavyo mmewaona na tumewatambulisha, na tumepata matokeo mazuri ya mechi ya kwanza tumeshinda. Kwa hali ilikuwa nzuri na atmosphere sasa hivi ni nzuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuanza maandalizi ya timu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Majina yalitangazwa jana, hatukusikia jina la Fiston Kalala Mayele, Mohamed Doumbia, Juma Shabani Soda Bemba, lakini pia Yannick Bangala. Kwa tafasiri rahisi hao si sehemu ya kikosi kinachokuja, lakini nambari 6 alionekana Skudu na umati ulifurahia show. Nataka kutuambie kile ambacho kimeendelea hadi kupatikana kwa Skudu na namna ambavyo namba 6 imekaa sehemu yake. Yaliyomo yamo.
Skudu ni mchezaji mzuri kama ambavyo ameonekana jana. Na ni mchezaji ambaye anaumudu mpira, anacheza. Unajua mpira hauchezwi na mtu mmoja, ni team collection ya watu wote, kila mtu anafanya kwa ufanisi kwenye eneo lake, ndio maana ya timu. Lakini pia kama nilivyokuambia, tumetambulisha wachezaji wapya kwa ajili ya msimu mpya. Na swala la Mayele ni swala, Mayele ni mchezaji wa Yanga, so far ana mkataba wa mwaka mmoja mpaka taarifa rasmi zitakazotoka kwa ajili ya yeye kumrelease au tunaendelea na utaratibu mwingine. Kwa mpaka sasa hivi taarifa zilizopo ambazo naweza kukupa, Mayele ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba wa mwaka mmoja.
Okay, jana tukumuona jana.
Yes. Inawezekana haukawa hukujamuona, lakini bado ni mchezaji wa Yanga mpaka taarifa zitakazokuwa zimetoka kwa namna ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi. Ila so far bado ni mchezaji wetu.
Leo umetudokeza hapa kwamba kuna mwamba anakuja kwa sehemu ya kikosi cha klabu Yanga, kwa sababu kikosi cha Yanga wachezaji ni 11 tu mpaka sasa kigeni wapo. Kuna nafasi bado iko moja ya wazi, ndio hiyo inakuja kujazwa kwenye sehemu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga.
Ya, tunaweza kupata mchezaji mwingine. Tumemaliza ligi, tumeona mapungufu yetu, hatukuchukua kombe la shirikisho. Tunaenda kuboresha maeneo ambayo yalikuwa yanavuja au yana uwazi, yako sawa. Na ndio tunachokifanya sasa hivi mpaka mwisho wa kabla ya msimu kuanza, tuta wind up, tuta regroup pamoja, tutaregister wale ambao tunataka kwenda kuwatumia, alafu tutawatangazia wanachama na mashabiki kwamba hawa ndio wachezaji tunakwenda nao kwa msimu mpya unaokuja. Kwa bado hatujamaliza usajili, tunafanya usajili bado.
Emmanuel Mahopu kutoka nchini Kameruni anatajwa kwa sehemu ya usajili ujao kwenye kikosi cha Yanga. Yakoje haya?
Yanga ni timu kubwa, inahusishwa na watu wengi. Kuna waliotuhusisha na Chama, kuna waliotuhusisha na wachezaji tofauti tofauti kwenye tetesi hiyo inawezekana. Lakini sisi ikifika wakati maalum tutawapa nani ni mshambuliaji kutoka wapi na ni mchezaji kutoka sehemu gani, rasmi tutawatangazia. Wale tulishakwisha watangaza wa jana, Skudu na wenzie wengine ambao wamekuja tumeshawatangaza, lakini hawa wengine pia utapata fursa sahihi na platform sahihi kwa ajili ya kuwafahamu kama ni wachezaji wetu kwa msimu unaokuja.
Kumbe Yanga ilihusishwa tu na Chama, lakini hakuna chochote kilichokuwa na ukweli wake.
Hakuna chochote kilichokuwepo. Sisi hatujawahi kumtaka yule mchezaji, lakini pipi tunaheshimu pia mikataba ya wachezaji. Yule ni mchezaji wa timu, tukimhitaji tutaenda kwa wanaommiliki, sio kusema kwenye vyombo vya habari.
Yale maneno ya Ally Kamwe kwamba tutamtambulisha Mkude, alafu Mkude atapewa mic sasa amtambulishe rafiki yake, yakaleta sintofahamu, labda mshikaji wake ni Chama.
Hayo ni maneno umesema ya Ally Kamwe. Ungesema labda maneno ya msemaji wa Yanga ningekuwa na cha kukujibu. Lakini umesema na maneno.
Msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe.
Hayo ni maneno aliyoyasema, mimi sikuyasikia, lakini sisi tukimuhitaji mchezaji tunanunua. Tunamtafuta mchezaji, tunaenda kwenye klabu yake, tunamuulizia huduma yake inapatikana, wakisema inapatikana, tunafanya taratibu, wakisema hapatikani tunaenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo zile zinakuwa ni tetesi, na sasa hivi bado nyingine nyingi zinaendelea tetesi kutoka kwamba fulani na fulani anatakiwa na Yanga. Ikiwa tunamtaka mchezaji na akiwa tayari ni mchezaji wetu, tutawatangazia rasmi kwamba huyu ni mchezaji wetu.